Chama cha mpira wa miguu mkoa wa Geita Gerefa leo kinatarajiwa kufanya uchaguzi wa viongozi wapya wa chama hicho katika nafasi mbalimbali watakaoongoza kwa miaka 4. Uchaguzi huo unafanyika huku kukiwa na malalamiko mengi kutoka kwa baadhi ya wadau waliochukua fomu za kugombea na kuenguliwa kwa madai ya kukosa vigezo vya kugombea. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi huo Bernard Otieno amesema uchaguzi utafanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya Geita na utaanza saa 3 asubuhi.
Vizuri kwa maana ya kwamba wagombea wote walishachaguliwa na kupitishwa na kamati, alafu majina yalishaenda TFF. Kwa hiyo kesho tunategemea kufanya uchaguzi kwa ajili ya watu ambao walipitishwa ili waanze majukumu yao ya kutumikia chama cha mpira mkoa wa Geita. Tukisikia kwa watu ambao walioondolewa kwamba wamekata rufaa, lakini bahati mbaya kama kamati hatujapokea nakala zozote za rufaa na hata hatujapata taarifa yote kutoka TFF inayoelezea kwamba kuna watu ambao wamekata rufaa hadi kesho tunapoenda kwenye uchaguzi, hatujapata taarifa yoyote juu.
Tayari inaelekea kabisa moja kwa moja uchaguzi huu unaofanyika kesho wa kuchagua viongozi wa mkoa. Kiwastani mimi kama mimi ukiniuliza, sioni kama ni uchaguzi halali, kwa sababu ni uchaguzi ambao unaonekana kuna figisu figisu nyingi sana.
Ifike sehemu wajiweke pembeni, tupate viongozi wenye sifa ya kuweza kuongoza mkoa wa Geita, lakini sio hawa hawa tulionao, maana wameshindwa kutufikisha pale tunapopahitaji.
Gombea mara mwingine kaondolewa bila kufata taratibu. Yani vimetengenezwa vitu ambavyo haviwezi kutusaidia kuinua soka letu.